Tumweke Stefan pembeni, tumzungumze Clement Mzize. Leo unafanya biashara ya Clement Mzize, mchezaji ambaye ni raia wa Tanzania. Uraia wake hapa ni hoja muhimu sana, kwa sababu ni wapi leo kwenye taifa hili unaenda kumpata mchezaji mzawa mwenye standard ya Clement Mzize? Ukitaka mchezaji wa aina hiyo nenda Simba, ukitaka mchezaji wa aina hiyo nenda Azam.
Azam was.
Wapo tayari kukuachia mchezaji wao aje kwenye timu yako? Unakuja kukuta hamna. Hizo klabu haziko tayari kukuachia mchezaji wao nyota aje kwenye timu yako. Kwa hiyo kumkumbatia Clement kwa muda huu yawezekana ndio ikawa kete muhimu sana kuliko hata Stefan Aziz.
Kuliko kumwachia.
Yeah, kuliko hata Stefan Aziz.
Kuliko hata Stefan Aziz. Kwamba eneo la Aziz inaweza kali na utajiri watu wengi zaidi.
Pool ya wachezaji wa kigeni ni beyond limits. Utaenda Colombia, utaenda sijui Ghana, utaenda Ivory Coast, utaenda Uganda, utaenda sijui Korea huko. Wote wachezaji wa kigeni huko utawapata. As long as una pesa, unaweza ukapata mchezaji yoyote. Lakini question itakayorudi mezani ni kwamba leo unamtoa Clement Mzize. Ni nani mchezaji mzawa leo unahisi yupo nje ya Simba na Azam, unaweza kaenda ukamchukua kaja akavaa viatu vya Clement Mzize? Unakuja hapana.
Abdul Suleiman Sopu vipi? Amkataa kabisa.
Yani by far daraja aliloliweka Clement sasa hivi bado Brain hayupo Tanzania hivi sasa, hayupo mchezaji ambaye, kwa sababu hoja ziko mbili.
Acha bwana. Valentino no, nani Mashaka. Ah bwana wewe. Kwenye eneo analocheza Mzize.
Mzize, hoja ziko mbili. Kwanza ni namna anavyokuwa. Hii ni hoja muhimu sana. Utanitajia labda Idi Suleiman Nado, naweza nikakuelewa. Yes, kwamba ana daraja ameliweka. Idi Suleiman hafanani na Clement, ana daraja lake liko pale. Lakini je, hii hoja ya Clement kukua ni hoja muhimu sana ambayo watu hawataki kuineglect. Alizungumza hapa Nsajigwa kuhusu graph ya mchezaji. Mchezaji alipoanza kucheza, alivyokuwa anacheza, alipo saizi na anapoelekea, unaonaje?
Na anapokwenda.
Pale ndo tunarudi tunasema ceiling ya Clement Mzize ni kubwa sana. Potential alionayo Clement ndio inafanya leo Wydad waweke hii bilioni 1.8. Haijaja bahati mbaya, kwa sababu ameona potential kwa mchezaji. Sasa kumruhusu aondoke sasa hivi muda ambao dirisha limefungwa ni kuichukua ile bunduki, kujiweka shavuni na kujipiga risasi. Kwa sababu huwezi ukapata mbadala wake kwa muda mfupi.
Dirisha limefungwa, mpo kwenye kampeni ya kutetea mataji.
Dirisha lishafungwa tayari. Na waelewa pale ambapo wanasema tukutane mwezi Julai. Tukikutana mwezi Julai, yawezekana ukafanya replacement ya mchezaji mzawa kwa mchezaji wa kigeni. Kuna room ya wachezaji 12 wa kigeni iko pale. I am sure Young Africans kwenye dirisha kubwa kutakuwa kuna offload kubwa ya wachezaji wa kigeni, wataingiza wachezaji wengine wapya wa kigeni.
Lakini kliniki hiyo Yanga wamefeli hivi karibuni. Wamekuja wengi sana kwenye eneo la washambuliaji wa kati. Ukimtoa Mayele peke yake.
Si profile Clement kama mshambuliaji wa kati kwa cha kwanza. Na profile namweka kwenye position inaitwa wide forward.
Unataka kumweke pembeni.
Ni wachezaji wa mbele wanaocheza kwenye mapana ya uwanja. Profile kama ya Mohamed Salah, uwezo kumprofile Salah kama striker. Utamprofile kama wide forward, mchezaji anayetoka kutoka mbele.
Kwamba mchango wake mkubwa magoli unatoka lakini anatokea pembeni.
Yes, anatokea maeneo ya pembeni mwa uwanja. Hiyo ndio profile ya Clement Mzize. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko nje. Wapo washambuliaji, wapo mawinga ambao wana uwezo wa kucheza ile style anayoicheza Clement, ambao si raia wa Tanzania. Dirisha kubwa una variety options ya kuwachukua. Lakini kwa muda huu kuendelea kumshikilia Clement, hiyo ndio turufu kubwa sana ambayo Young Africans wanaweza wakawa nayo.
Kwa hiyo wewe maamuzi ya Yanga ya kusema kwamba tujaribu kukaa meza moja kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 unaungana nao.
Yaani hata hiyo ikifika Julai wakisema hatuuzi, mimi nawaelewa.
Hatuuzi, itakuwa ni maamuzi sahihi.
Tena wakisema hatuuzi nitakuja na hoja moja kwamba kwa standard ambayo Yanga anaitafuta.
Okay.
Yaani ukikaa hivi ukiipicture Yanga sasa hivi, let's say picture Yanga ndani ya miaka mitatu. Angalia mindset ya viongozi wanataka nini. Angalia objective ya klabu inataka nini. Klabu inataka kufanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki.
Na huwezi kufanya vizuri kule kama unaenda na wachezaji wa level ya kati.
Huwezi kufanya vizuri, yes, kama unaenda na wachezaji wa daraja la kati. Mtu pekee anayefanikiwa ambaye hii ni sera ya miaka na miaka na miaka, haijaja bahati mbaya, ni ASEC. ASEC yeye ana uwezo kwa sababu ASEC anajua leo namtoa Serge Poku, mgongoni kuna Arthur Bada. Anajua leo namtoa Pacome Zouzoua, mgongoni kuna Serge Poku.
Kwamba mimi naendelea kuzalisha zaidi.
Leo, yes, leo namtoa Stefan Aziz, mgongoni kuna Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaona wenzetu ASEC wao walifanikiwa kwenye engo hiyo kwamba wana hiyo chain kwamba atatoka fulani, atakuja fulani, atakuja fulani. Hao wachezaji wanawatoa wapi? Wanawatoa kwenye akademi yao ya ASEC.
Okay,
Lakini kuna hivi vilabu vingine ambavyo ndio kina Yanga hawa, kwa sababu hawana hiyo sera ya timu za vijana.
ndio.
Hii tunamzungumza Clement katika miaka hivi karibuni, let's say hata miaka 10, Clement ndo mchezaji pekee.
Anatoka Yanga B ana flourish hii timu ya wakubwa. Achana kina Paul Godfrey ambao walidumu miaka miwili mitatu tu wakaondoka.
Wakaondoka.
Yes. Clement ndo amekuja kuweka lile daraja pale. Kwa hiyo sasa huyu mchezaji kwa sababu una matamanio naye, una matamanio makubwa, unatamani aendelee kuwepo kwenye timu yako ili azidi kuliboresha daraja ya timu yako. Ukisema siuzi, mimi nakuelewa kabisa kwa nini umegoma kumuuza.
Kuna ofa nyingine ambazo zinakuja mezani ni uenda wazimu ukizikataa. Yaani of course hata mkeo nyumbani atakuuliza yani vipi umekataa hii pesa? Unajua kuna pesa ambayo ikija wewe mwenyewe tu ambao umeipokea kuikataa nafsi yako yenyewe na kusuta. So let's imagine kwamba Raja wakaamua kwamba sisi tunamtaka Mzize dirisha hili, hatutaki kusubiri mwezi Julai ama June, tunamtaka sasa hivi bilioni 2.
Zimeletwa bilioni 1.5 hapo au bilioni 2.
No, let's assume bilioni 2 pap, hii hapa Yanga tunamtaka Mzize, ama bilioni 2 point something tunamtaka Mzize sasa hivi.
Nyinyi mkija kwenye hesabu zenu, huyu bwana kwanza tumempata bure, tunachomlipa tu kwanza ni kwa nini tusichukue?
Yeah,
Yani haitokuwa hasara.
Brain, no, haitokuwa hasara kwa sababu mimi naamini bado hata Mzize akiondoka Yanga still kwenye eneo la ushambuliaji kuna wachezaji ambao wanaweza kunavigate iko kipindi mpaka June na wakashinda chochote. Si ndo maana ya timu kubwa? Si una wachezaji ambao wanashabiana kiviwango? Mfano anaondoka Mzize, Pacome is there. Anaondoka Mzize, kuna Max yuko pale. Anaondoka. Kwa kuna namna ambayo wachezaji wapo Yanga ambao wanaweza ku navigate mpaka mwezi Juni, Julai wakatafuta wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi sioni sababu kama watu wanafika kwenye wanaleta pesa ndefu mezani alafu ukaikata hiyo pesa. Yaani itakuwa ni wenda wazimu. Tukija kwenye eneo la pili, what if unaikataa hiyo pesa sasa hivi? Pap, mchezaji kavunjika goti labda.
Ah, yeah, wewe.
No.
Huyu roho mbaya huyu, tumzimie mic. Ehe, Hamisa wasemaje? Shamzimia mic, huyu ana roho mbaya.
Mimi na hoja.
Hebu twende mwana Hamisa, unasemaje?
Okay. Hapana, msinikatishe hoja yangu.
Okay.
Msinikatishe hoja yangu. Niwekeni mimi niendelee. Na msinikatishe hoja yangu. Of course wachezaji wanaumia, kwamba wachezaji hawaumii.
Kwamba kuna coincidence inaweza ikatokea.
Yes, ndio maana nasemaje, kama kuna room ya kupokea pesa ndefu ambayo inakuja sasa hivi, chukua. Hauko guaranteed kwamba mchezaji atakuwa hivyo hivyo, atakuwa fit mpaka mwisho wa msimu.
Usikatae. Yaani ukitizama na tabia zile za wabongo kwamba kudumu misimu miwili mitatu mfululizo.
No, yani tuna assume tu hiki kipindi kifupi kuelekea mpaka mwezi Juni to Julai. Mtu kashuka kiwango, mtu kapata jeraha kubwa, na ambao jeraha ndo waga inashusha thamani ya mchezaji.
Wewe
Unafikiri atakuwa na thamani hiyo ambayo watu waliweka mezani sasa hivi?
huyu
Kuna risk nyingine inabidi tu uweze, you have to take kuhakikisha kwamba unaepuka na kile ambacho kitakuja huko mbele. Sisemi ataumia, lakini vitu huwa vinatokea kwenye mpira wa miguu.
okay. Vinatokea kwenye football, of course. Nakuelewa ki football.
Yeah.
Nakuelewa. Hamisa.
Na ujue kwa bahati mbaya sana,
Oh, watu wamekuinua kule,
kwa bahati mbaya sana mpira ni uko kwenye engo mbalimbali. Kuna engo ya starehe au ya burudani, hiyo ni kwa mashabiki. Kuna engo ya kiuchumi ambayo sasa hiyo inakuwa kwenye uongozi. Na swala la kuuza mchezaji hilo swala.
Na uchumi sio timu tu, hata mchezaji.
Yes.
Niangalie ninachokipata hiki
Sasa kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu
na target tuliojiwekea baada ya miaka mingapi niwe na kiasi gani?
yes, na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ujue kwenye swala la kuuza mchezaji si swala tu la timu kuamua.
Ndio.
Mimi naweza nikaamua, Brain, wewe ni mchezaji wangu, sikuuzi. Alafu kesho kaniambia, afu kesho kaniambia bwana mimi naondoka.
Hiyo management.
Ina maana nitakapokulazimisha ukae kwenye timu yangu, huwezi kunipa kile ambacho ulikuwa unanipa mwanzo. Ina maana kwamba yani wakati huo utakapokuwa unacheza akili yako, yani mentality yote haipo pale. Ndio kama kilichotokea kwa Victor Osimhen na Napoli. Wanamlazimisha mchezaji acheze, yeye hataki.
Hataki.
Mwisho wa siku akaona huyu tutakaa naye hapa tunamlipa pesa nyingi, afu at the end of the day hakuna anachotoa.
Itakuwa hasara hiyo.
Peleka Galatasaray huko. Yeah. Kwa hiyo sasa kwenye issue ya wachezaji kuondoka ni swala la Yanga pamoja na wachezaji wenyewe. Kwa mfano Pamada ilikuwa ni Clement. Yeye Clement anahitaji nini kwa wakati huu na timu yenyewe inahitaji nini? Kwa uwezi kuwa unahitaji kufika katika hatua za juu alafu wachezaji wako bora unakuwa unawaondoa. Hapana. Angalia sajili tu ambazo Ahli wamefanya hapa dirisha dogo la huko kwao. Angalia maingizo ambayo wameingiza. Yaani huwezi kutegemea kushinda mataji, kufika hatua za juu kwa kutoa wachezaji wako hawa wakubwa. Lakini sasa issue inakuja kwenye football hii ipo dunia nzima. Yaani ndo kama vidole jinsi ambavyo vipo havilingani. Yaani kuna timu ambazo zitabakia kuwa feeder teams tu na kuna timu ambazo zitabakia kuwa ni timu ambazo zinanunua tu. Na maana currently yani unaenda pale Ahli kaangalia wachezaji wangapi ambao kwa sasa hivi wanacheza kwenye kikosi chao cha kwanza alafu wamewazalisha kwenye timu yao ya vijana. Hapana. Wana wanapiga propaganda tu kama ilivyokuwa kwa Imamu Ashuri, kaenda nje wamerudi sasa hivi anacheza pale. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba hii issue inabakia kwa mchezaji na timu.
Okay.
Yeye mchezaji anahitaji nini na timu
Na timu. Na timu ina
ni swala la uongozi na mchezaji. Kwa sababu gani pia anasema hivyo?
ndio.
Kipindi ambacho Stefan anaongeza mkataba Kwenye mahojiano alisema kwamba alikuwa ana ahadi zake ambazo aliwekeana na engineer ndizo zilizombakiza. Kwa hiyo inakupa picha kwamba kiongozi yes.
Ikiwepo kuchukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sasa hiyo ni negotiations baina ya kiongozi na mchezaji, na yani ni vitu ambavyo kiongozi amevizungumza kwa mchezaji ndivyo vilivyomvutia mchezaji kuweza kubaki.
Na mchezaji.
Kwa hiyo sasa una ushawishi kiasi gani wa kuweza kumbakisha mchezaji?
Okay.
Yaani kama inakuja pesa zaidi ya bilioni 2 kasoro, ina maana kwamba hata mshahara ambao huyu mchezaji ataenda kupewa huko obviously ni mkubwa kuliko ambao unamlipa.
Okay, Hamisa.
Kwa hiyo yeye ni nini ambacho anakiangalia kwenye maisha yake, kwa sababu kwenye football pia baada ya kila kitu mpira utaisha, utabaki, utaangaliwa ni mkononi kwako uko na kitu gani.
Anakihitaji. Okay. Bwana.